Naomba nitoe pole kwa mwananchi ambaye alikumbwa na tukio hili. Kama mkuu wa mkoa nitamani nimpate, lakini naamini inshallah nitapata, nitakutana naye niongee naye aliyepata changamoto hii. Nilijitahidi kujua ni wapi, kwa sababu sijapata bado changamoto zake kwangu, lakini naamini nitampata. Nitoe pole, lakini naomba niwahakikishie wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, ofisi hii ni ofisi yao. Mwananchi asikubali kunyanyasika popote pale alipo kwa mtu mmoja au mwingine. Kwa tukio hili ambalo tumesimama na kuanza kuchukua hatua kali, liwe ni mwanzo wa wananchi kutambua kwamba serikali yao, na zaidi naomba nisimamie kwenye kauli ya kipekee ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alitoa maelekezo ya wazi kabisa, hapendi kuona manyanyaso, na ndio hayo tuliazimamia sisi kama mkuu wa mkoa na baadhi ya vitu vinavyotokea. Sasa hili lilitokea leo hii, ndio maana nimesema wahusika wote hawa wajieleze na nimechukua hatua. Kama kuna agizo limesimama la kiongozi mkuu wa nchi, nani ana nafasi ya kulipinga na kulivunja? Lakini agizo hilo limesimamia kwenye utu wa mwanadamu. Na mimi niombe kwa sisi tunaojua utu, kila mtu, ofisi hii kwa maeneo yote mbalimbali yanayodhalilisha utu tutayalaani na tutasimama kuhakikisha hayatokei tena katika mkoa wa Mwanza.